Kiongozi huyo mkuu wa madhehebu ya Bohora duniani Mtukufu Dr. Syedna Mufaddal Saifuddin amekutana na Rais Dr. John Pombe Magufuli Ikulu jijini Dar es Salaam akiwa ameambatana na Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali, Sheikh Mkuu wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum pamoja na ujumbe wa kiongozi huyo wa madhehebu ya Bohora duniani, ambako katika mazungumzo hayo yaliyofanyika Ikulu, Rais Dr. Magufuli amemtaka kiongozi huyo kuihamasisha jamii hiyo kuwekeza hapa nchini, hususan katika viwanda sambamba na kufanya biashara hapa nchini.
Napenda nitoe wito community hii ya Mabohora, muje mfanye biashara Tanzania kwa wingi, kwa sababu tumepanga katika kipindi cha kuanzia mwaka 2016-17 hadi 2020-21 Tanzania iwe nchi ya viwanda. Kwa hiyo tunawakaribisha kuja kuanzisha viwanda hapa vya kutosha. Nataka kila mahali pawe na viwanda. Tutakapokuwa na viwanda, nina uhakika Watanzania wengi maskini, watoto kwa wakulima na wafanyakazi watapata ajira kwenye viwanda hivyo, kama ambavyo walikuwa wanapata ajira kwenye viwanda vya Mheshimiwa Adam J. Lakini pia serikali itapata revenue. Kwa hiyo wito wangu kwangu baba, kawalete wote kama ulivyotangulia wewe kiongozi mkubwa duniani kuja Tanzania, kawalete wawekezaji wote kutoka nchi mbalimbali.
Kwa upande wake, kiongozi huyo wa madhehebu ya Bohora duniani Mtukufu Dr. Syedna Mufaddal Saifuddin ameielezea Tanzania kama nchi ya amani duniani yenye watu wenye ukarimu wa hali ya juu, huku akimpongeza rais kwa uongozi wake uliotukuka hasa kwa kujali wanyonge, ambapo ametoa kiasi cha dola za Kimarekani 53,000 kwa ajili ya kuchangia jitihada za serikali za kumaliza tatizo la madawati kwa wanafunzi wa Tanzania. Mmoja wa wajumbe walioambatana na kiongozi huyo wa madhehebu ya Bohora hapa nchini akatumbuiza kwa kuimba wimbo maalum kwa ajili ya Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Rais Magufuli, tunakupenda Magufuli, Tanzania yetu, nchi yenye amani. Hapa ni kazi tu jamani, hapa ni kazi tu jamani, hapa ni kazi tu jamani, hapa ni kazi tu jamani.